Makofi na vigelegele. Jiwe la msingi la ujenzi wa shule ya msingi Kisangani limewekwa na kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Luteni Josephine Paul Mwambashi, tarehe 19 mwezi wa 9 2021. Mwenge wa Uhuru oye! Asante.
Uhuru safi! Tunduma oye! Muungano oye! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja katika shule hii ambayo imeanza kujengwa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, na tumeona ujenzi mpaka ulipofikia hapa. Maboma yote haya ni nguvu za wananchi. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru unawapongeza sana wananchi wote kwa ujumla wenu. Mliona umuhimu kwa kuwa wanafunzi walikuwa na banana katika shule ile, tukaona kuna umuhimu wa kuanzisha madarasa 15 na ofisi 5 ili basi wanafunzi wetu waweze kusoma katika mazingira rafiki na hatimaye waweze kutimiza ndoto zao. Tumefanya kazi kubwa sana. Kwanza kabisa kupata tu wazo la kuanzisha ujenzi limekuwa ni wazo kubwa na wazo zuri, lakini tumeona halmashauri imeona ni vyema kuchukua sasa mradi huu kwa ajili ya kumalizia. Tuwapongeze sana wananchi kwa kuibua mradi huu, na tuendelee tu kuwasisitiza kwamba tusichoke tutakapoona kuna changamoto yoyote, kwa sababu sisi Watanzania ni wazalendo, ni wamoja, lakini pia ni wasikivu, na kwa sababu tunafanya kazi zetu kwa umoja, tutakapoona kuna changamoto ya miundombinu yoyote na mahitaji yoyote, basi tusisite kuanzisha ujenzi, na hatimaye serikali yetu kwa sababu ni sikivu inatusaidia kwa ajili ya kumalizia miundombinu hiyo ili kutupatia huduma muhimu. Na Mwenge wa Uhuru kwa kweli unawapongeza sana, na ni matumaini kwamba kwa sababu mradi huu tayari uko chini ya halmashauri na tumeona tayari fedha zimetolewa na vifaa vingine vimetolewa, na tumeona ujenzi unaendelea, na tumeona hapa bati zimeanza kuwekwa na shughuli nyingine zinaendelea kwa fedha iliyotoka halmashauri. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza na kuwashukuru kwa hatua kubwa ambayo tumeichukua. Na siku ya leo Mwenge wa Uhuru umekuja kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Tumekagua ujenzi ulipofikia kulinganisha na gharama, lakini pia tukaingia kwenye nyaraka kuangalia kwamba kwa sababu sisi wananchi tumetoa tu fedha, kwa hiyo kuna wachache wetu viongozi walioteuliwa kwa ajili ya kusimamia mradi huu, kwa sababu wao ni wazalendo, tukawaamini, tukawapa kazi ya kusimamia mradi huu. Kiukweli wanaendelea kusimamia vizuri, na ni matumaini kwamba wataendelea kusimamia vizuri mpaka kukamilisha mradi huu. Na Mwenge wa Uhuru siku ya leo unaweka jiwe la msingi.
Kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021 Luteni Josephine Paul Mwambashi, nianze kwa kushukuru wewe pamoja na wakimbiza mwenge mlioambatana nao wa kitaifa na mkoa kwa kutekeleza jukumu lenu kwa kukagua na hatimaye kuridhia kuweka jiwe la msingi ili tuendelee kutekeleza mradi huu. Lakini pia nikushukuru kwa maneno mazuri, ujumbe ulioutoa wa kutia moyo kwamba miradi ya namna hii, mbio za mwenge na serikali yetu inaiheshimu na ingependa tuendelee kuitekeleza. Tukuahidi kwamba kwa sisi wananchi wa Momba hapa ni mwanzo, tutaendelea kufanya hivyo zaidi, na maelekezo uliyoyatoa na ushauri tunaozingatia. Lakini niwashukuru kipekee kabisa wananchi mliopo hapa wakati ya Muungano. Asanteni sana kwa kazi mlioifanya, mmetutoa kimasomaso. Lakini asanteni sana kwa kujitokeza kushuhudia mwenge wetu wa uhuru ukiweka jiwe la msingi kwenye kazi ya mikono yetu. Hii ni heshima kubwa na ya kipekee kabisa mnayopaswa kujivunia, na sisi tunajivunia.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi Tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.